Well, wimbi la wanawake wengi kufanya plastic surgery katika miili yao sasa hivi limekuwa kubwa kweli kweli, lakini pia tunakumbuka juzi kati kuna kipindi hivi Diva the Boss naye alisema kwamba alikuwa na wish sana kwenda kufanya plastic surgery katika mwili wake, lakini pia baada ya kuona wengine wanalalamika kwamba surgery zinaumiza, hatujui tu kitu ambacho wanachokuwa wanakipitia and something like that, so ikawa kama vile imemrudisha nyuma. Sasa jana Diva the Boss aliposti hiyo video ambayo unaiona hapa sasa hivi kwenye screen yako kuhusiana na swala zima la kufanya surgery na kusema kwamba aliulizwa kwa nini wanawake wengi wanapenda sana kufanya surgery, lakini kwa upande wake alisema kutokana na mvuto, wengi wanapenda kuonekana na mvuto wa kuvutia kwa wanaume wao, lakini pia kwa ajili ya maisha ya social media, kwamba ukiposti picha ukiwa umevalia nguo fulani inakuwa inakupendeza, unakuwa kama una attract fulani hivi, lakini at the end of the day si body wala si muonekano, at the end of the day it's matters of the heart, yani kuhusiana na moyo mzuri wa mtu. So wewe unaondoka na kipi? Uwe na moyo mzuri au uwe na umbo zuri jamani? Maana wanaume they are very confusing, uelewi wanataka kitu gani. By the way, tunafahamu wanawake wengi ambao wamefanya plastic surgery hapa Tanzania. Yes, Wema Sepetu, wakina Hamisa Mobetto, wakina Elizabeth Michael, sasa hivi naye amepunguza some mafuta katika mwili wake, Aunty Ezekiel and wengine wengine, wakina Muna Love, wengine wengine wengi tu. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments, do you think wanafanya kutokana na muonekano kuwavutia wanaume wao au it's the matters of the heart mwisho wa siku inavyokuja kama mtu mzima Diva the Boss anachokizungumza? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Hii ni B Plus Trending, mimi naitwa Zakwisha De La Cruz.
Hi Diva. Ya, mimi na swali moja. Kwa nini wanawake wengi sasa hivi wanahangaika sana kutengeneza shape za miili yao? Kwamba wanahofia kwamba muonekano wao inaweza ikawa isiyo na mvuto wa kimapenzi au ni nini?